Habari, naitwa Samuel Daudi. Bado tunaendelea na kampeni yetu ya kuuliza vijana wako wapi. Leo nimeamua kutafuta vijana wapo wapi katika upande wa bodaboda. Nimeuliza, nimepita katika vijiwe mbalimbali, lakini nimepata mtu ambaye anaweza kunielezea faida alizozipata kupitia bodaboda na nini ambacho anakitegemea kupitia kazi hii ya bodaboda.
Nina miaka zaidi ya 7 mpaka sasa kwenye bodaboda, na ni ukweli kwamba bodaboda imenitoa mbali. Kwa sasa hivi namiliki chombo changu mwenyewe, bodaboda ni ya kwangu, lakini pia nimeajiri na kijana anaendesha pikipiki yangu. Lakini kiangalia namna nilivyoingia kwenye bodaboda, maana ni kwamba nilianza na kuendesha bodaboda ya mtu, nikaitumia vizuri, nikaenda nayo vizuri, baadaye nikaimiliki ikawa ya kwangu, na baada ya kuwa ya kwangu nikaendelea na kazi, nikanunua nyingine nikampa kijana naye anafanya kazi. Lakini pia kwenye bodaboda huku kuna manufaa. Mimi binafsi kwenye kazi ya bodaboda nasomesha watoto. Mtoto wangu wa kwanza amemaliza chuo kikuu, mtoto wangu wa pili tayari yuko chuo kikuu, ndo anaanza mwaka wa pili mwaka kesho. Kwa hiyo kwa sasa yuko likizo. Kwa hiyo nasomesha. Ila pia nalea wazazi na nina watoto na walea, wanaishi vizuri kupitia bodaboda hii. Lakini pia kwenye bodaboda hii naiendesha hivi, kuna wakati ukinikuta brother utafikiri mimi ni mbunge. Manake kwamba yani inanipa manufaa mazuri, navaa vizuri, napendeza, nikifika mbele za watu naonekana kama mtu anayefanya kazi nzuri, na ni kweli ni kazi nzuri. Kwa kweli bodaboda ni kazi nzuri. Lakini changamoto tulionayo sisi sasa hivi ni kwamba kazi hii imeshaharibiwa, na imeharibiwa na baadhi ya vijana wachache ambao sasa niseme kwamba wao sio bodaboda halisi. Maana ukiangalia tasnia yake bodaboda kuna waendesha pikipiki na waendesha bodaboda. Sasa waendesha bodaboda wanajitambua, lakini waendesha pikipiki hawajijui, hawajitambui. Na ukiangalia sasa wanaendesha pikipiki ni vijana wa rika kuanzia 18 kuendelea mpaka 22, 25 hapa katikati. Wamekuwa ni wasumbufu sana. Hatuwezi kuwaita wote ni tatumzuka. Lakini pia niseme tu kwamba kwa sababu pia ya ule uchanga, ule umri bado una changamoto kwenye maisha yao, wanashindwa kuelewa kwamba bodaboda ni kazi kama kazi nyingine ambayo ina manufaa kwa jamii, lakini pia ni kazi ambayo kwa sasa serikali inaitambua kama ajira. Kwa maana hiyo kwamba wakati wa nyuma tulikuwa tunakatazwa kupaki baadhi ya maeneo kama benki, mahospitali na sehemu nyingine ambazo tulikuwa turuhusiwi kupaki, lakini baada ya serikali kuona kwamba ni kazi kama kazi nyingine na imeleta manufaa kwa watu, lakini pia imepunguza ule usumbufu wa ajira kwa serikali, kwamba tayari wametupa kibali, lakini pia tayari ni kazi ambayo imetungiwa sheria. Kwa maana hiyo sasa tunatambulika, bunge linatutambua, serikali inatutambua. Mama Samia Suluhu Hassan anatunga mkono kwa asilimia kubwa sana.
Baada ya kugundua umoja huu na uongozi, basi nilifunga safari mpaka ofisi ya bodaboda mkoa wa Arusha. Hapa nilimkuta katibu Bwana Msemo. Lengo langu mimi ni kugundua ana vijana wangapi, lakini pia ni mikakati gani amewawekea vijana ambao ni wanachama, lakini na wengine ambao sio wanachama, ili kuwaweka pamoja.
Asante. Kwanza nashukuru kutembelea ofisi hizi.
Naam.
Na imekuwa ni mwandishi wa habari ambaye umeona iko haja ya kugusa na kwa sababu mnahusika na mambo ya vijana, umekuja sehemu sahihi.
Yep. Sawa.
Umeuliza swali zuri kwamba uongozi wetu huu si uongozi wa zamani sana, una kama miaka 3. Sasa baada ya kuwa kiongozi bado kulikuwa na viongozi wengine, lakini hawakujua namna gani wanaweza kuwaongoza hawa vijana. Kuwaongoza vijana ni changamoto kidogo, na hasa wakiwa wengi. Hawa vijana wa bodaboda ukiulizia mkoa wa Arusha unaweza kwenda labda 30,000 kwa sasa mkoa mzima.
30,000. Vijana 30,000.
Vijana 30,000. Ambapo ukitoa 30,000 unaweza ukatoa tu labda 5,000 ambao ni wazee, lakini 25,000 na wote ni vijana.
Wote ni vijana.
Na ni hizo eji za miaka hiyo 35, wakipanda sana ni 40 pale, 35, 30 hivyo. Kwa hiyo ni vijana ambao tumekuwa tukiwaongoza, lakini ni vijana tayari ambao wamejikita kwenye tasnia hii ya usafirishaji, maana yake bodaboda na bajaji wameweka huko. Lakini uongozi huu baada ya kuwa tumewaona tukaona kwa sababu ni wengi tutawaongozeje? Basi tukaona labda hawa tuwatambue. Tukaona tutawatambua namna gani? Tukaona tuwaingize kwenye
Mfumo rasmi.
mfumo rasmi ya kumtambua kwamba wewe ni nani, jina lako, unapaki wapi, kituo chako, Kiko ndani ya mtaa gani na kata gani, wilaya ipi ndani ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tukikutambua na unaendesha pikipiki ipi, namba yake ni ipi, je, una leseni na mmiliki ni nani, taarifa za ndugu wako ni nani, una namba ya NIDA, una LATRA.
Na mmiliki ni nani wa hiyo
Sasa tumeona tuwahakiki, na mpaka sasa hivi mmekuja, tuko kwenye kuhakiki pia.
Sawa.
Maanake tukileta fomu kwenye kituo chako wanajaza taarifa zako hapa pale, kama wanachama wote wanajaza, yani tunaziingiza kwenye sasa kwenye kompyuta pale, zinakuwa online. Kwa hiyo ukifungua ukiandika Uboja ORG itakuletea utangulizi pale. Utaikuta katiba pale, utakuta maelezo, utangulizi na mambo mengine. Lakini ili uingie kwenye huo mfumo lazima uwe na password sasa, ambapo hiyo tutakuja kuzitoa baadaye. Na mpaka sasa tulianza na wilaya ya Arusha.
Sawa.
Wilaya ya Arusha yenyewe ina vijana 12,000.
12 ambao wanaendesha bodaboda au ni nje na bajaji
12 wanaendesha wapo, au nje bajaji wako 3,000. Hapa tunazungumzia bodaboda, maana tunazungumzia bodaboda 12,000 na bajaji 3,000 ni 15,000.
15.
Sasa kwa sababu changamoto iko kwenye bodaboda sana, kwa sababu hilo swali liloniuliza kwamba la tatumzuka na nini na nini, sasa ndio tukasema tumetambua, lakini mpaka sasa kwa hiari wameingia 6,000 wanaenda 7,000.
Sawa.
Tunao online hapa.
Sawa. Maanake kuna 6,000 wengine bado.
Baada ya bado sasa hawa 6,000 akipata changamoto, ukinipa namba yake ya pikipiki nikiingiza nitakupa taarifa zake.
Ndio. Okay.
Lakini hawa wengine ambao ni 6,000 kasoro, maana yake sitokupa taarifa kwa sababu japo nawaongoza na nawajua wako, lakini hawajaja kwa hiari. Kwa kitu tunachotakiwa kufanya, kushirikiana na serikali yetu na nyie wadau wa vijana, tuone namna gani sasa ya kuwaeleza, ya kuwaambia na kuwapa masharti kwamba ni lazima uingie.
Ndio.
Wakishaingia kwenye mfumo, mfano wilaya ya Arusha wote 12,000, tunakuja kwenye swali lako kwamba mtu ambaye ni huyo tatumzuka, ambaye yeye kazi yake sio muendesha bodaboda, ni muendesha pikipiki, tutamwona automatically kwa sababu ule mfumo tunakapomuingiza inakuja kuwa na namba yake ya mwanachama, ambayo hiyo namba ya mwanachama mfano labda ni 50, 70, 80. Maanake sasa tuwe na mpango wa kutengeneza reflector
Ya kuvaa.
ya kuvaa, ambapo wewe kwa sasa hivi ukiwa unamuona kijana yuko kwenye kituo amevaa reflector, ni mtu sahihi asilimia kubwa, anatambulika.
Anatambulika.
Na hata akiwa amefanya jambo lolote, ukiniletea kwamba ile namba ya mwanachama wake labda iliyoko nyuma ya reflector au namba ya pikipiki, mimi huyo mtu nitakuletea uliko. Hata kama ni polisi labda nitampelekea pale OCD,
Na mimi kama mwananchi naweza kuingia kwenye mfumo nikaona ni nani labda amenigonga.
kwa sababu mfumo kwa sasa uko closed kwanza, security kwanza.
Secure, yeah.
Baada ya kuwa sasa tumeuzindua, sasa tutaongea na mtaalamu wetu wa IT kwamba usiwe na password, maana yake uwe na uwezo wa kuingia kama unavyoingia online labda kuomba kazi na nini kwenye ile mifumo ya serikali.
Okay.
Tuiache hivyo.
Sawa.
Tutaangalia tu kwamba usalama wa mfumo wetu utakuwa salama, ili ukiingia au hata kama usipoingia, tunaweza kwenye ile reflector yake labda tuweke ile password ya kuingilia. Maana yake ukiingia pale umekaa tu hapo nyuma anakuendesha wewe, unaangalia details zake pale. Unamuona kabisa anapaki wapi, anaishi wapi, ndugu zake ni nani, ana leseni au hana. Sasa baada ya huo mfumo tutawajua sasa ni nani ana leseni. Maana tuna changamoto. Hawa 12,000 wenye leseni hawazidi 4,000.
Sawa.
Maana yake kuna wimbi la bodaboda wengi na bajaji hawana leseni. Kigezo cha kwanza. Sasa hawa ambao hawana leseni, sasa tuongee na serikali kwamba tuhakikishe kwamba hawa watu sasa, hata kama uchumi wao ni mdogo, tuone namna gani wanakuwa na leseni. Na kuwa na leseni, tutaanzisha tu labda akaunti kwenye kituo chao, akaunti kwenye kata, wao wanalipa hata 2,000 2,000, akipata 150,000 apate leseni. Tuwe tuna ili kila mmoja awe na leseni. Unakuta kuna kipindi leseni za biashara wa LATRA huwa unapita na magari wanawakamata, kwenye magari, ukifika kule sio 17,000 tena unalipa 25,000, unalipa na 17. Kwa nini 17,000 mbona ni ndogo, anaipata kwa siku moja?
Sasa sisi tukiweka mfumo tutamjua mwenye leseni nani, ili tujue na ambao hawana leseni ili walipe, mwenye LATRA nani ili tuzungumze nao, tuwapigie simu tuwahamasishe na nini, si mpaka serikali iende kuwasumbua huko kwenye vijiwe kama vipi.
Hiyo sasa ndo kazi ya uongozi ambao ndio.
Kazi ya uongozi tunaofanya kuirahisishia serikali ipate mapato yao kihalali bila fujo. Maana sio rais alisema watu wachukue kodi kwa kuhendo watu. Kwa walipe, kwa sababu tulisukuma tuliwaambia LATRA, mnakata LATRA watu wangapi? Wakasema kwa mwaka wanakata watu 3,000. Tukamwambia hamna kitu mnafanya. Wako 12,000 wengine wamekaa, utoa zangu labda 9,000 ndio mna wako wengine. Sasa tumeona tusaidie hivi, lakini ili tufanye tutafanya kwa kuwahakiki wote tuwajue.
Sawa.
Tukishawajua tuombe wadau, tutafute mareflector tuwavalishe. Lakini baada ya kufika hapo sasa tuwaanzishie SACCOS. Sasa tuwaingize kwenye uchumi. Unaona bodaboda wengi anaumia, anakatwa mguu, anavunjika, hana msaada, anateseka.
Mnachanga tena
Mnachanga tena shilingi 2,000 mbili, na nikikuchangia leo na kesho kesho na kuchoka na kuacha utangaika mwenyewe. Tukishaanzisha ile SACCOS basi wawekeze kidogo kidogo. Bodaboda akiwekeza kwa siku 1,000 mara 12,000 mara mwaka ni 1 bilioni 25 kwa bodaboda tulioko Arusha. Kwa hiyo ukishawekeza akawa labda na akiba zake 200,000 300,000, unatafuta watu wa bima, wanawakatia bima wote, bodaboda wote wakatiwe bima, ili leo na kesho akiumia hamchangi tena hela ya kumtibu.
Na hiyo sio kwamba umemsukuma tutoe hela ya bima, hapana, ni ule mpango tu uliomwekea katika SACCOS.
Kwa kuwa changa tu kwa wiki 2,000. Wiki tu 2,000 au 5,000. Alafu vile vihela vyake SACCOS ile ikagusha kwa labda ameweka hata 150,000. Na uzuri LATRA walituambia tukiweza kuweka utaratibu mzuri watatupa uwakala wa kukusanya LATRA. Na tukikusanya ile LATRA watakasema asilimia itarudi kwenye mfuko wetu. Kwa hiyo ukirudi pale kwenye SACCOS, maana yake SACCOS mtakuwa na hela. Na kwa sababu tuna michango yetu, SACCOS inakuwa na hela. Tunaweza kusema bana, mwezi huu tunawakatia watu fulani, mwezi huu fulani. Mwisho tutaanza bodaboda wote wakawa wana bima. Kwa hiyo tukawa tumeondoka kwenye swala hilo. La pili tena SACCOS ile ikaendelea vizuri, tukaomba wadau wakatuchangia, tukawasaidia vijana kwa kutumia njia nyingine na wakamiliki vyombo vyao wakafanyaje. Lakini huu mfumo unakuwa security kwa usalama, kwamba wewe ambaye hana reflector, ambaye hayuko kwenye mfumo huyo, sasa si ndio atakuwa sasa tatumzuka, sio? Atakuwa ni wale wahalifu.
Yes.
Sasa unamwambia OCD au RPC, aisee, bodaboda yote ambaye hana reflector huyo sio wa kwetu, sio bodaboda, sio mwanachama wetu, hii katiba haimuhusu.
Hatumtambui.
Sasa ukishafanya hivyo utakuwa umemtenga. Kwa hiyo wewe ndio abiria, ukimpanda bodaboda ambaye hana reflector, ambaye huwezi kuchukua details zao, akikufanyia madhara usitulaumu sisi viongozi. Umepanda muizi au umepanda muuni kama wauni wengine. Kwa hiyo ndio kazi yetu ambayo kwa sasa tunaifanya, na tulikuwa tunasubiri tupate hivi sajili hizi, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuna sajili.
Naziona hapo.
Kwa hiyo tumepata sajili kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, chama chetu cha mkoa, na tumewekewa masharti kwamba kila mwezi lazima mtume mapato na matumizi, muandike, yani wametoa masharti yao.
Sawa.
Kwa hiyo tunataka tuanze sasa kufanya mabadiliko kidogo kama tutaweza kwenye hawa vijana, kwa sababu kila mara wanaongezeka, kila mwaka wanaongezeka zaidi ya vijana 2,000 ambao wanakuja kujiunga na bodaboda. Wengine ni wasomi, wana degree.
Yeah, ni kweli. Nimekutana nao.
Umekutana nao? Nadhani kwa sababu wewe ni mtafiti inawezekana ni wasomi.
Nimekutana nao. Wasomi.
Sasa usifikiri kwamba yeye amemaliza degree akaja tu kwenye, anasubiri mipango kwamba mbele kutakuweje. Kwa sababu na nchi yetu haina ajira kwa ajili ya watu wengi, basi wanajiajiri huku, inafanyika kama njia ya kupita.
Kwa hiyo katibu, tukubaliane, hii ni ajira rasmi au serikali bado haitambui kama ni ajira rasmi?
Kwanza la serikali inashirikiana na sisi, maana yake inatutambua.
Inatambua.
Ukienda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wanatutambua, ofisi ya mkuu wa wilaya wanatutambua, ofisi na bunge sililitunga, sililirasimisha, likatunga sheria pale kwamba bodaboda ziingie zifanye kazi ya usafirishaji. Ile tu ambacho kilichokosekana, serikali haikuweka utaratibu mzuri kwamba huyu mtu anaenda kupaki wapi, anaenda kufanya hii kazi kwa utaratibu gani. Sasa sheria za bodaboda, unajua mwanzo wakati bodaboda zimekuja alikuwa haulizwi kitu yote. Haulizwi leseni, haulizwi LATRA, haulizwi kitu yote. Sasa baadaye kulivyokuwa na ajali zile, polisi ikabidi wanyanyuke sasa. Hawa watu, hichi ni chombo cha moto, wanatakiwa wana leseni, wapate mafunzo na nini na nini. Lakini walikuja wakati kundi limeshakuwa kubwa.
Nimeshakuwa kubwa ya.
Sasa kundi lilikuwa kubwa hasa la vijana, kulirudisha kwenye mfumo mzuri ni inakuwa ni tofauti.
Sasa kama uongozi, natamani kujua kwenye swala zima la ulinzi na usalama. Maanake bodaboda inaonekana kwamba Wanaweza wakawa ni watu ambao wakaharibu usalama na ulinzi hapa. Nyie mmeingiaje hapo kama uongozi? Kuna juhudi gani ambazo mmeziweka pale ili sasa tukiwa kukitokea jambo tusiwe wa kwanza kufikiria bodaboda?
Kwanza sasa hivi mfano bodaboda wanaweza wakatumika kwa sababu si watu wako kuhamasisha labda fujo, vurugu.
Yeah.
Unajua watu wanaweza wakawa wanatumia, hasa wanasiasa wanaweza wakatumia kwamba ni kundi gani mnaomba tunalipata kwa haraka. Si bodaboda ukienda kuhamasisha tu kwenye vituo huko, watu wetu umewapata. Sasa sisi kama viongozi hatutaki bodaboda watumike kuharibu hali ya amani ya nchi yetu. Hatutaki tutumike kwa ajili tu ya mambo ambayo si ya kimaslahi kwao au si mambo yanayoendana kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Na ndio maana tumeona tukiwaingiza kwenye mfumo, hata akimtumia tumia atajua hichi kitu unachoenda kunitumia sio kizuri. Kwa hiyo tukiwaingiza kwenye mfumo, at least akiwa anatumika si utamjua kwamba huyu anatumika. Tutakuwa tunawatumia message. Huu mfumo wetu unakuwa unatuma message kwa groups kwamba matangazo wa Sakina, ukawatumia message kwamba bwana, sisi wa bodaboda wa Sakina tunafanya hivi na hivi, au bodaboda wote.
So unaweza ukatuma matangazo labda hawa ni watu wa Sakina.
Lakini mfumo pia uliuliza swali muda ule kwamba wanaruka kwenye mataa. Ni kweli, hata bungeni walisema bodaboda watii sheria.
Yeah.
Yaani bungeni wao ndio wametunga sheria na wakaruhusu bodaboda wafanye kazi. Lakini bungeni hao wanalalamikia bodaboda kwa sababu hakuna mifumo mizuri iliyowekwa. Sasa pale kwenye mataa bodaboda anavuka kwa sababu sasa nitavuka, kwani nani ananifanya kitu? Na mimi si pikipiki. Gari ndio traffic anaweza kuikimbiza, lakini huwezi kukimbiza pikipiki. Sasa pale kwenye mataa sisi tunakaa kwamba ili bodaboda wasivuke kwenye mataa, tunaweka tu vijana wetu watatu watatu kila kwenye mataa. Kila bodaboda anayevuka ukiona amevuka, unaandika namba yake ya pikipiki. Unavuka na kuna mwingine anamtumia message. Maana yake ukitoka Sarawari ukivuka mataa kabla hujafika Mianzini, unakutana na message lako. Umevuka mataa ni kosa. Unapewa onyo. Yaani tutumie elimu zaidi, tutumie kuwaelekeza zaidi.
Hiyo ambayo mnafanya nyie viongozi na wala sio jeshi la polisi.
Hii sisi, yani sisi kama viongozi tumeamua tuyafanye haya. Na sasa tukizindua tu mfumo na tukapata wadau wakatupatia mareflector, tukayaprinti, wakavaa. Hata bodaboda ukiona kwenye mataa pale, kuna buffer zone pale, sio?
Yeah.
Ile buffer zone ni sehemu imewekwa barabarani kwa ajili ya bodaboda kukaa mbele kabisa pale.
Sawa.
Kwamba watu wakae kwenye buffer zone, mataa yakiwaka waanze kuondoka na nini. Maana yake tuwafundishe bodaboda kukaa kwenye buffer zone. Huwezi kuwafundisha kwa hali ilivyo mtaani, utawafundisha kwa mifumo uliyoiweka. Ndio maana tumeweka hii mifumo. Na hii mifumo tutakuwa tuwafundishi bodaboda kuwafuata huko kuwapoteza muda. Tutakuwa tunawapa elimu na vipindi kupitia simu zao, kwa sababu kila bodaboda ana simu. Kwa hiyo tutakuwa tunawapa matangazo, tutakuwa tunawapa zile sheria na nini, na tuambia sasa hivi tuna mfumo, usivuke mataa, usifanye nini. Tukitumia njia hiyo ya kuwahendo na kuwapa hizo elimu kupitia simu zao taratibu taratibu, na mwisho wa siku tukapiga zile sare vizuri, na yana tunaweza tukafanya mabadiliko kwa Mwenyezi Mungu akijalia, tunaweza tukayaona mabadiliko kidogo.
Nakushukuru sana.
Naam.
Licha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa ajira kila mwaka, lakini pia kutoa 4% za mkopo kwa vijana katika kila halmashauri. Je, vijana hawa mikopo hii na ajira hizi zinawainua kiuchumi katika kijana mmoja mmoja katika mazingira yetu haya ya Kitanzania? Hili swali na kuachia wewe. Mimi naitwa Samuel Daudi.